Long live partnership between Mwanza City, Wurzburg. Nyuma yangu hapa tumepokea ugeni, delegation ya wageni kutoka jiji dada la Wurzburg kutoka nchini Ujerumani. Idadi yao ni wako 23. Kama nyote ambavyo mnafahamu, tunatarajia kuadhimisha wiki au siku ya utalii duniani. Kwa hiyo ziara yao ina mambo mawili. La kwanza ni kuja kutembelea sehemu za kihistoria ambazo ziliachwa na Ujerumani. Kama ambavyo nyote mnafahamu kwamba nchi yetu kabla ya vita kuu ya pili ya dunia ilitawaliwa na Ujerumani. Kwa hiyo sehemu nyingi walikuwa na majengo yao na mambo mengine ya kihistoria. Kwa hivyo jambo la kwanza wamekuja kuangalia hizi historical sites zao. Kuna jengo moja linaloitwa Guzeti House ambalo tutakwenda kuliona, lakini vile vile kuna jiwe moja kubwa maarufu ambalo liko katika jiji la Mwanza ambalo pia tunalitumia kama nembo yetu. Hii inaitwa Bismarck Rock. Ni baadhi ya maeneo ambayo wamependa kuja kutembelea. Lakini jambo kubwa ambalo limewasukuma kuja, wangeweza kwenda sehemu nyingine yoyote, lakini wameanzia hapa Mwanza. Hii ni kutokana na mahusiano ambayo tumekuwa nayo na jiji hili la Wurzburg la nchini Ujerumani yaliyoanzishwa mnamo mwaka 1966. Mwaka 2016 tulisherehekea miaka 50 ya urafiki, na kwa sasa hivi tuna miaka 52 ya urafiki baina ya jiji la Wurzburg pamoja na jiji la Mwanza. Ni mambo mbalimbali ambayo tumefaidi kutoka kwao, lakini na wao pia wamefaidi kutoka kwetu.
We're proud to show you, but don't you believe that is only a one-sided visit and a one-sided partnership? It's exactly the other way round as well. So we come here to just find out how the conditions of life are here, how you manage, for example, a city like Mwanza. It's a big, big city, much bigger than Wurzburg. How can you manage that under conditions that are a bit, yeah, say not so comfortable, like in our country? So we can learn a lot about that things. We were visiting some places yesterday, recycling places, where we found out that people are recycling bins or tons, and they make bowls out of that. That was a big experience for us. It was great because we can see here you are creative. The people are creative people. They are working here. They are producing things. And that was pretty new to us, huh? Because we could not have imagined that so much what is happening here.
Kwa hivi kama unavyoona, hawa walioko hapa ni group moja ya utalii imetoka Wurzburg City, ni ambapo ni washirika ama ni marafiki wa jiji la Mwanza. Lengo lao ama hawa watalii wamekuja kwa sababu mwaka jana tulikuwa na semina ya utalii ya siku 5. Tumefundisha watu wetu wa Mwanza. Sasa moja ya matokeo ya ile semina, watu walisema kwamba tunataka kupractice, tunataka kuona namna ya kufanya huu utalii hapa Mwanza. Na tukasema tutaanza na group moja, na sehemu ambayo ilitupelekea kirahisi ni kwenda kwa hao marafiki zetu walioko Wurzburg, na kwa sababu pia hata mwendesha semina pamoja na mimi, yeye alikuwa anatoka Wurzburg. Kwa hiyo mwaka huu wamekuja kufanya practical. Mwaka jana tulifanya theory, mwaka huu ni practical. Lakini pamoja na hapo, kama hivyo ulivyosikia nimesema ni wanatoka Wurzburg, kuna historia ya Kijerumani hapa nchini kwetu, na utalii wa Kijerumani umekuwa ukikua siku hadi siku. Kwa hivi hawa nao wamekuja wajifunze habari zilizokuwepo huko nyuma, habari za Kijerumani za huko nyuma. Kuna sehemu kwa mfano makaburi ya Wajerumani, kuna sehemu kwa mfano nyumba ya Kijerumani iliyoko hapa Mwanza. Mara nyingi huwa wanakuja hata kama ni moja moja, hupenda kwenda pale. Lakini baada ya kuanza huu mchakato mzima wa kusema kwamba basi tuende na sera nzima ya kukuza utalii hapa nchini, hawa wamekuwa na hamasa zaidi.
A museum for the Lake Zone, because literally in Mwanza we don't have the regional museum. We have the Sukuma Museum, which is located somewhere about 12-15 kilometers away from the city.
We will be visiting that.
And that one, actually, it is not the Mwanza Museum. It is the Sukuma Museum. But in Mwanza, we have several tribes. We have Ukerewe, we have Sukuma themselves, and we have Wazinza. And now, actually, Tanzania is 126 ethnic groups or tribes, if you like. Now we have Chagere around here, we have Paris, we have people from Mara region. So it is going to be a center bringing all together different cultures, including culture from Germany. So actually, this is our dream to make this. There's no way you can isolate the Gunzert House with the German culture.
Okay. So this is his house, and we are told, or rather I also ever got into here, it is having 3 bedrooms, and there are other several room partitions that you will see as you move around. Thank you. Most welcome. 19, no, not yet.
No. So actually, in this block, I think, the house you can see, and this is one of the traditional games, isn't it? Called the bao.
Yeah. Yeah.
Yeah, so. Yeah, it's a traditional, but they are not fit for playing, yeah? Yeah.
Is the way you are talking about Gunzert and Gunzert House and about history, especially Delphine. There is no ressentiments, no restrictions when you talk about that. And this is great, because we all know about history and about colonialism, and we know, you said, there, of course, mistakes were made. Of course they were. But you talk free of any restrictions against our country and against Gunzert and all these things. You take it as it is. It is a house where a lot of things can be made out of. And to make a place of reconciliation, this is an idea I have, a place of meeting, a place of meeting of different cultures and different ethnics, and also people from other countries, from my country, from other countries as well, is a real good idea to just get along with history. And then you forget about, no, you don't forget, but the mistakes that are made or were made are no longer the most important things. But the meeting of nowadays is the most important thing. And that's what I think is great, because in many other countries, you got the feeling that they want to get rid of their history. They want to put everything away that was negative in their eyes, in their opinion. And this is not the case here. That's very great, I think. Thank you very much for that.
Right.
Most hopefully you get along with that.
Oh, sure. Keeping our fingers crossed.
I'm looking forward to the time I can come here, sit together with you and looking down to Mwanza, have a drink, and a good time.
Wow, absolutely. Have a drink. Yeah, sure. And barbecue, of course.
And barbecue.
Thank you very much.
And by that
Vile mkumbuke kwamba Tanzania, Tanganyika wakati ule ilikuwa ni koloni la Ujerumani mpaka pale baada ya vita kuu ya pili ya dunia ambapo Adolf Hitler alishindwa, majeshi yake yalishindwa na muunganiko wa nchi nyingine, Uingereza pamoja na Marekani. Kwa hivyo Tanzania, Tanganyika ikakabidhiwa chini ya Uingereza. Hata hivyo maeneo haya ya kihistoria bado yapo na wanapenda kuyatembelea. Tunapopata wageni hawa wa kutoka nchi mbalimbali, pamoja na kudumisha mahusiano ambayo tumepata misaada mbalimbali, lakini vile vile kwa kuzingatia sasa hivi kwamba taifa letu kwa kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini vile vile Halmashauri ya Jiji la Mwanza inao wajibu wa kutangaza vivutio vya utalii ambavyo ni hazina kubwa kwa taifa letu na tuingizia fedha nyingi za kigeni, lakini hatujapata fedha hizi kutokana na kutokujitangaza sawa sawa. Wurzburg and Mwanza City Council.
Okay.
Yeah. Long live.
Long.
Danke.
Thank you.